Wewe na mimi unafanya kwa Mungu ili upate kufanya matendo zenye kuwa katika zamiri nzuri. Hiyo ndio definition ya baptême, ndio maana yake kubatizwa, ubatizo. Na hii neno ubatizo hapa tunaandika kwa Kiswahili, lakini neno lenyewe mwanzo wake ni katika Kigiriki. Katika Kigiriki inasema batizo. Batizo katika Kigiriki inamaanisha kuzamisha, kuzamisha, kuingiza deep ndani ya maji. Ninapenda kwanza tushike hiyo kwa sababu ni ya muhimu sana. Pale mbele kabla hawajaandika Biblia katika French, katika English na katika lugha zingine, Biblia Agano la Kale ilikuwa inaandikwa katika lugha ya Kiebrania na Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kigiriki. Hizo lugha tu mbili. Agano la Kale ilikuwa inaandikwa katika Kiebrania, Agano Jipya ilikuwa inaandikwa katika Kigiriki. Maanake wale wa Greek ndio walikuwa wa kwanza kuandika maneno ya Agano Jipya kwa lugha yao ya Kigiriki. Na hii neno yenye sisi tunasema leo kwa Kiswahili ubatizo, wao wanaita batizo. Kwao inamaanisha kuzamisha ndani ya maji mengi. Kwa nini ninaweka mkazo kwa hiyo? Kwa sababu kisha wa mitume wote kuuawa, kuondoka, kanisa lile lililoendelea ni kanisa la Katoliki. Wakatoliki wakabadilisha hiyo neno kuzamisha, kuzamisha, wakabadilisha. Kwa nini walibadilisha? Ni ka parenthese kadogo nitawaelezea. Alikuwa anaitwa Mfalme Constantin. Mfalme Constantin naye akaenda akaambia mapadiri ya kwamba naye anataka kuokoka, anataka kuja naye kanisani, naye awe Mkristo. Mapadiri hawangemkatalia, lakini kwa heshima za mfalme, kama leo President Joe Biden anashuka hapa, anamkuia Pastor Kashindi, anamuomba kitu fulani. Gisi Pastor Kashindi anavyotuchukua sisi, haiko ndio gisi atamchukua President Joe Biden. Atamchukua na heshima zingine tofauti na sisi wote hapa, si ni hivyo? Haya. Sasa mfalme anaenda kukanisa kwa padiri, anasema naye anataka kuokoka, na ili aokoke inabidi naye awe batize. Mapadiri wakasema, mheshimiwa, tutaenda naye mumaji kule kumtoni, twende kumuingiza mumaji kule kumtoni. Ndio wakabadilisha, wakasema, wakaweka maji kwenye baseni, wakachukua, sio kama walichukua na mkono, lakini katika mapadiri wanakamataka ka kitu sawa ka manyonya ya mbuzi ama ya kuku ama ya ng'ombe, wanapitisha mwa ile maji, wanapuliza, ama anaweza kamata na mkono, wana spray spray, hivyo ndio mnasema kwa English kuspray, ama wanamwangia tu maji pale, wakamubatiza mfalme hivyo, na mfalme akabatizwa naye akawa Mkristo wao wa kanisa Katoliki. Tangu hiyo wakati bakaadopte, bakakubaliana kwamba batakuwa tu wanamwangia watu maji hapa na basi hivyo utakuwa umebatizwa. Lakini kibiblia ndio maana tumesoma haya maandiko katika Mathayo sura 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 18. Yesu yeye mwenyewe mwenye kanisa yake Na Yesu yeye hakukuwa na hatia yoyote, hakukuwa na problemu yoyote. Akapata habari ya kwamba Yohana Mbatizaji iko anabatiza watu kule kumuto Yordani. Mto, hapana kukamata maji mkibeseni hivi. Yohana alikuwa katika mto Yordani, batu bako banakuya niko na babatiza. Yesu naye akachomokea pale. Akasema, Yohana, na mimi nakuja ili na mimi upate kunibatiza. Hiyo kukatokea ubishano pale. Kukatokea ubishano pale. Yohana alipomuona akasema, hapana, mimi sistahili hata kugusa kwa hiyo masandala yako. Sistahili hata kugusa viatu yako. Yesu akamjibu namna gani? Aseme, hapana, wewe fanya tu ili tutimize maandiko. Ndipo Yohana akaelewa. Yohana akamchukua Yesu akamuingiza wapi? Mujibie. Akamuingiza ndani ya maji mtoni Yordani. Yohana hakusema ase, huyu ni Yesu, acha tu nitoke hapa mto, nende nikamate nishote tu maji kidogo, nende nimpulizie pale kuhusu. Hakufanya vile. Akamzamisha ndani ya maji, na alipotoka mule, ndio Roho Mtakatifu ikaonekana ikadema juu yake. Haleluya. Hiyo ndio ubatizo. Sasa kuna namna nyingi za ubatizo, na leo hatutazizungumzia. Kuna ubatizo tutazungumzia, ni hiyo ubatizo katika maji mengi. Ubatizo wa Roho Mtakatifu yuko. Kuna ubatizo katika moto, lakini leo hatutagusia hiyo. Lakini mbele tunaendelea, ni lazima tujibu kwanza kwa hii maswali matatu. Kuko maswali matatu hapa yenyewe tutajibu hako. Qui peut être baptisé? Nani mwenye anastahili kuwa baptisé? Ni nani mwenye anastahili kupata ubatizo? Hiyo ndio swali la kwanza hili. Na ninapenda mjibie hapa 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 hapa. Mtu yoyote mwenye ako na jibu anaweza kujibia. Qui peut être baptisé? Nani mwenye anaweza kuwa baptisé? Asante sana. Tuirudilie tena tuisome. Hatutasoma ile maandiko yote juu watu wasiwaze kama ni wewe ndio umetengeneza hiyo jibu we peke yako. Mahali tumesoma katika Marko, ama hatutasoma tujue tuishasoma. Katika Marko 16 mstari wake wa 15 ndio pale Biblia inatuambia seme yoyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka, na yoyote yule mwenye atakatala aseme tayari amehukumiwa. Hivyo ndio Biblia inasema mahali tumesoma. Kama unaweza kuturudilia tu hiyo mstari ya Marko 16.
Marko 16 tunaanza mstari wa 15. Tutasoma mistari mingapi?
Miwili.
Wa 15.
Hiyo 15 na 16 na 17, 16 mwisho.
Inasema hivi, inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16 nasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Ishia pale, ishia pale.
Amen.
Swali ilikuwa ni nani mwenye anastahili kubatizwa? Dada ama mama amejibu vizuri sana. Aliyeamini ndio mwenye anastahili kupelekwa majini na abatizwe. Hauwezi, hatutenda kubatiza mtu mwenye hayaamini. Sasa anaamini kitu gani? Tunasikiaka vitu vya mingi.
Tunasikia vitu vya mingi. Sasa aliamini nini? Huyo mtu ameamini nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aliamini kitu gani? Kuko mwana atapata jibu? Aha.
Anayeamini kama Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wake ndiye.
Asante. Asante. Anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wake. Kuko jibu ingine utaongeza?
Ndiyo, na kuongezea kile kwamba anayeamini na kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wake na kukiri kwa kinywa chake kwamba Bwana alimfufua katika wafu, huyo ataokolewa.
Aha. Na hiyo maandiko marefu hiyo tutawahurumia, hamtaisoma, lakini mnaweza enda kusoma nyumbani. Petro anaandika kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 26 hadi mstari wa 40. Hatutasoma saa hii, lakini mtaenda kusoma nyumbani. Ni Petro ndio mwenyewe aliandikaka kitabu ya Matendo ya Mitume. Hii habari yenyewe inaelezewa hapa katika Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 26 hadi 40 ni habari ya mtumishi wa Mungu Filipe. Filipe alikuwa ni mshemasi katika kanisa ya Yerusalemu. Kule Ethiopia, kule Afrika, kule kwetu, watu walikuwa wanatoka Ethiopia wanaenda kuabudu Yerusalemu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mtowashi Muethiopia, Lenike Ethiopie. Naye alikuwa ametoka kule kwao Ethiopia akaenda kuabudu kule Yerusalemu. Alipokuwa akirudia nyumbani, ako anaenda kwao Ethiopia, ako na Biblia yake mkono, anaanza kusoma ile Biblia. Alikuwa anasoma chuo cha Nabii Ezai, iko anasoma kitabu cha Nabii Isaya, anasikia maneno yenye Nabii Isaya aliongeaka. Maneno yanasema hivi, aseme kuna mtu mmoja alikamatwa, akapigwa, akatemewa mate, lakini alikuwa na uwezo wa kuponyoka pale, lakini hakuvifanya. Alikuwa na uwezo wa kukatala vile, hakukataa. Akaacha tu, wakampiga, wakamzombea, wakamtemea mate, wakamdharau kwa kila hali, lakini hakukatala, akavikubali vile vyote. Hiyo ndio andiko lenye huyu Mwethiopia alikuwa iko nasoma katika kitabu cha Nabii Isaya. Mwenye aliandika hayo maneno mbele mbele, hata kabla Yesu hayazaliwa, alikuwa ni Nabii Isaya. Ndio sasa ule Mwethiopia iko nasoma hii maneno, akasema, hii maneno inakuwa nguvu, sielewe kabisa. Huyu nabii alikuwa anaongea juu ya yeye mwenyewe nabii Isaya ama anaongea juu ya mtu mwingine? Sasa ile wakati ule Mwethiopia iko najiuliza ile maswali, Roho Mtakatifu akamwendea Shemasi Filipe, akamgusa Shemasi Filipe, wende kule jangwani, kuna mtu ako na maswali, wende ukamsaidie. Filipe akashimama mara moja, tak tak, safari kule jangwani, akamwona ule mtowashi ule Mwethiopia iko kwenye farasi yake na watu yake wanamsindikiza, akamkaribia. Alipomkaribia Filipe anamuuliza, je, unaelewa yale unayosoma katika kitabu cha Nabii Isaya? Njoo huyu Mwethiopia akamjibu ase, ndaweza kuyaelewa namna gani kama hakuna mtu wa kunielewesha? Njoo akamrudilia ile swali. Ule Mwethiopia akamrudilia Filipe akamuuliza ile swali, huyu Nabii Isaya haya maneno anayoongea Alikuwa anaongea kuhusu yeye mwenyewe Isaya ama alikuwa anaongea kuhusu mtu mwingine? Ndio Filipi akamjibu akamwambia, hapana, Nabii Isaya anazungumza kuhusu Yesu Kristo, ule ambaye ni mwana wa Mungu mwenyewe. Wayahudi walikamata bandugu yake, wakamkamata, wakampiga, wakamtesa, na yeye alikuwa na uwezo wa kujitoa pale, lakini akavumilia mpaka akafa kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Haleluya! Wakati huyu Mwethiopia anasikia vile, yeye kwake akaanza furahi. Sasa na bako wanaendelea tu safari, bako wanaendelea safari, mule mjangwa hamkuwake maji mengi. Mimi niliishi katika jangwa, lakini sio jangwa sana, ni semi desert kule Kenya, fasi moya mukaya ba refugee banaita ka de refugee ya Kakuma. Wenyewe walifika Kenya siyue. Iko haiko hata desert, iko semi desertique. Na peut-être yenyewe mlikuwa asiwe kama Malawi, mnaweza yua mara mingi wanaweka ba refugee mufasi ziko sawa ma desert. Niliishi hapo mwaka mzima, nikaona mvula tu limoya mwaka mzima. Maanake niseme tu ni desert, kila kitu kinakauka. Sasa katika jangwa ndio gisi vinakuwaka. Hapa kwake maji, hauwezi ona maji ovyo ovyo. Sasa pale Kenya kuko mtoni mmoja wanaitwa Tarachi River. Hiyo mtoni inakaukaka, hata magari zinatembea mule ndani. Siku moja mwaka mmoja tukakuwa kuona ile mtoni na yala maji mengi na samaki zikatokea mwa hiyo maji. Kisha muda fulani ile maji yote ikapotea, ikadisparate. Hiyo ndio hali ya jangwa gisi nakuwaka. Mjangwa hamkuwake maji. Sasa Filipe na ule Mwethiopia banaendelea na safari, bangali tu banaongea hii maneno ya Mungu. Filipe yuko namuuliza, sasa umeelewa? Naye ule Mwethiopia akasema nimeelewa. Nimeelewa kabisa na ninaamini. So Filipe hakumuuliza kitu, bakakuwa tu bako wanatembea, hakuna maji, bako tu mjangwa. Kisha mtu wa kwanza mwenye aliona kwenye kuko maji ni huyu Mwethiopia. Akamwambia Filipe, Filipe, mbona mimi naona maji pale? Naona kisima cha maji pale. Asa, kwa nini hauwezi enda kunibatiza mwa ile maji?